Karibu mtazamaji wa Bongo Headlines, tupo na Nassoro Yanga hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo katikati ya jiji kabisa la Dar es Salaam, sehemu ya kijiwe cha kimichezo. Nassoro, habari yako?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuamka salama kufika mpaka siku ya leo kuwahi, ili kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kujalia baraka tele. Na ndio kijiwe peke yake kipo katikati ya jiji ya Dar es Salaam. Si ushaelewa? Nimekuambiaje, ndio kijiwe peke yake station kipo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wengine watatusubiri.
Wengine wasubiri kwa.
Naam, haya karibu ndugu yangu.
Sawa Nassoro, jana mambo mengi yamejiri sana. Ukiangalia kwenye ngao ya jamii kwa upande wa wanawake, JKT Queens akiwa ndio bingwa wa ngao ya hisani mbele ya Simba Sports Club, mbele ya Simba Queens. Lakini ukiangalia kwa upande wa Young Princess naye amekuwa mshindi wa tatu mbele ya Mashujaa. Habari zilikuwa ni nyingi sana, lakini nikukumbushe pia na mechi ya kirafiki ya Simba Sports dhidi ya Al Hilal, Simba Sports kalimwa 4-1. Habari ndo kama hizo, lakini Young Africans kwenu ni furaha. Furaha imetokea wapi? Huku ni mechi ya kirafiki na hii ni ngao ya jamii.
Furaha kwanza sisi tunayo sehemu moja. Sehemu moja furaha yetu sisi ilipokuwepo, kwanza timu yetu ya wanawake kushika nafasi ya tatu. Kuna siku ya mechi ilivyoisha na JKT Ruvu, nilizungumza mimi kuwa timu bora imeenda kupoteza mechi. Na jana kama umeona kocha JKT Queens kakiri kuwa mechi yao ngumu ilikuwa wao na Yanga Princess. Mechi ya jana waliocheza wao nyepesi. Ila mpira bahati nayo ipo. JKT kilichowasaidia mechi na Yanga bahati, wameenda kuchukua ngao ya jamii. Sisi kufurahi ni wajibu. Ujue kufurahi kelele nyingi mwisho wake zinapeleka watu waende kufurahi. Jana Simba mechi ya kirafiki na Al Hilal ilivyopigwa chuma ya kwanza, chuma ya pili, chuma ya tatu, chuma ya nne, kocha baada ya kuwaelekeza wachezaji akaenda kuwasha embasi.
Aha, Nassoro. Mambo ndo yalikuwa hivyo.
Kocha baada ya kwenda kuwashauri wachezaji akaenda kuwasha embasi.
Huyu meneja Panti
Kwanza akili ikae sawa. Maana yake Simba wamefungwa nyuma na mbele.
sijakuelewa Nassoro.
Simba wamefungwa nyuma na mbele. Maana nyuma na mbele maana yake wamefungwa wanawake na wanaume. Na maanisha wamefungwa wanawake na wanaume. Ndio maana nakwambia Simba wamefungwa nyuma na mbele. Sisi tuliwaambia na bado watakuja kuelewa baadaye. Timu yao watabadilisha mwalimu wengi. Tatizo sio walimu.
Tatizo liko wapi?
Tatizo wachezaji walioenda kusajili wana viwango vidogo. Yaani wachezaji wa oma za dakika. Kama una wachezaji oma za dakika, lazima watakuja kukusumbua. Kwa sababu nakwambia wachezaji oma za dakika, Elie Mpanzu yule mwaka jana ndio huyu.
Hapana.
Bado hatujaona makali yake.
Sio hujaona shughuli baba Jeni bye bye. Kibuneka yupo?
Yupo Kibudi.
Anacheza?
Ingia toka.
Ingia toka. Ndio maana nakwambia shida yao wanaenda kusajili wachezaji wa oma za vipindi. Yaani wao wanakaa kuwasifia wachezaji, kwenda kuwafananisha mchezaji huyu sawa na huyu, na wakati quality tofauti. Hapa ulikuwa unawaona wachambuzi wengi wasiojua mpira, sababu kuna wachambuzi wasiojua mpira wengi walikuwa wanaenda kumfananisha Pacome Zouzoua na Ahoua, na wakati mbingu na ardhi, Pacome 10,000 sawa na Ahoua mmoja.
Kwa nini Nassoro useme hivyo?
Nakwambia kwa sababu hapa Tanzania kila tukiwa tunawaambia wanabisha, ila taifa la Ivory Coast limeenda kutuonesha nani quality.
Ndio.
Nani quality? Ivory Coast imeita timu ya taifa. Katika wachezaji wanaocheza East Africa, Ivory Coast wamemuita Pacome Zouzoua peke yake. Si leo? Katika wachezaji wanaocheza kwenye ardhi ya Afrika wa Ivory Coast ameitwa Pacome Zouzoua peke yake. Pacome akaona kwa vile mimi nimeitwa naenda kuiwakilisha kwa wachezaji wa kweli wanaocheza Afrika.
Akaenda kumweka benchi mchezaji anotoka Barcelona.
Kamweka mbao ndefu.
Kamweka mbao ndefu na mwanaume akaenda kuonesha balaa kweli. Ndio man of the match ile mechi iliyopita. Man of the match katoka Pacome Zouzoua ambaye ametoka kwenye ligi ya Tanzania afu Yanga Afrika. Ila Pacome kaniuzi.
Amekuuzi wapi Nasoro?
Pacome kaniuzi.
Amekuuzi wapi Nasoro?
Kuna pasi moja akaipiga, ile pasi tokea aje Yanga hajawahi kupiga.
Kuona kwenye mbie ana vitu fulani hivi.
Nakwambia tena kuna pasi kapiga tokea aje Yanga hajapiga. Na pasi zile nakwambia she wangu, duniani wamewahi kupiga wachezaji wawili tu.
Nani na nani?
Duniani wamewahi kupiga wachezaji wawili tu. Na nendeni mkaangalie, kama mtaona kuna mchezaji mwingine kapiga pasi kama ile ya Pacome, njooni mchukue 10,000 10.
Nani na nani?
Alipiga mtu mmoja anaitwa Ronaldinho Gaucho. Henzi ya uhai wake wa mpira. Henzi ya uhai wake wa mpira, yupo Barcelona. Wa pili aliyokuja kupiga JJ Okocha. Unamjua, ulimuona JJ Okocha? Haujamuona, umri wako bado. Ndio wale watu walikuwa wanapiga mipira ile. Leo hii nilikuwa naiangalia Ivory Coast nikamwona ameenda kuipiga Pacome Zouzoua. Ile kama unagishi unaenda nao mpira nje, alafu unaiacha kwa kisigino. Ule mpira unauacha kwa kisigino, mtu anaenda kufunga goli. She wangu, hiyo ni quality ya Ulaya, sio ya kuchezea Yanga. Naamini kabisa na wasiwasi wa 99% mwakani hatutakuwa na Pacome Zouzoua.
Atenda wapi?
Nakwambia na 99% mwakani hatutokuwa na Pacome Zouzoua, kwa sababu kuna timu kama Ivory Coast, kuna timu kama Senegali, kuna timu kama Nigeria. Yaani ukiona unaitwa kwenye hizo timu, nakwambia ukiona unaitwa ujue wewe unajua. Na mawakala wengi wa Ulaya wanaangalia zile timu za taifa hizo zinazocheza. Ivory Coast, Niger, sawa, unakuja kuipata Senegali na Cameroon. Mawakala wengi wanaangalia hizi timu na uwezo walioenda kuonesha Pacome, lazima mawakala wanaenda kumfuatilia, na kama watamfuatilia sawa, kwa ligi yetu hii, kwa mabeki wazembe Pacome anavyowafanya vile, lazima aondoke,
Lazima aondoke Pacome.
lazima aondoke. Ishe wangu weka, utakuja kusema mtu wa kwanza aliongea na Solo. Pacome mwakani hatutokuwa naye. Na ukizungumzia Yanga sasa hivi Afrika, lazima Yanga itajwe kila sehemu. Ukienda Misri, lazima Yanga itakuwa inatajwa kila mara, kwa sababu Yanga ndio ilomuuza striker Fiston Kalala Mayele kwenda Piramidi. Ndio sasa hivi ndio striker anaotisha Afrika, ndio striker namba 1 Afrika sasa hivi Fiston Kalala Mayele. Namba 2 unaenda kumtaja mtu mmoja anaitwa Osama. Alivyoondoka Pacome kwenda kucheza kule, watu wengi waliongea Yanga walibahatisha kwa Mayele kumuuza. Shehangu, hapa kuna mtu alikuwa anacheza Stephane Aziz Ki. Watu wengi mpira wa Tanzania, ligi ya Tanzania, walikuwa wanambeza Aziz Ki. Walifikia hatua kumwambia Aziz Ki kashuka kiwango. Kamwangalia Aziz Ki leo yupo Wydad Casablanca. Azizi anaanza dakika zote 90. Azizi kacheza mechi 7 Wydad Casablanca. Sawa, kapiga goli 4, ana assist 3. Maana kachangia mechi 7 kushinda. Ila Tanzania walikuwa wanafanyaje? Wanambeza. Ndio maana sawa leo Watanzania wanakaa wanaenda kumfananisha Pacome Zouzoua na Ahoua. Mbingu na ardhi. Uwezo ukaenda kuchanganyisha eti ukafananisha matembele na nyama. Yaani nyama itabaki kuwa nyama, matembele yatabaki kuwa matembele. Yaani ukimtaja Pacome Zouzoua maana umetaja nyama. Ukisema Ahoua maana umetaja tembele. Yaani Ivory Coast wakae timu ya taifa wamuite Ahoua. Wao wanaenda kupiga penalti kule.
Kwako hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Na haitotokea Ivory Coast kwenda kumuita Ahoua. Haitotokea kwa mpira anaocheza. Haitotokea. Ukihitaja Ivory Coast ndio umewataja mafaza wa Afrika. Yaani wale walikuwa wanaitwa mafaza wa Afrika Ivory Coast.
Kwenye upande wa soka.
Kwenye upande wa mpira.
Ivory Coast wamepita watu wengi. Didier Drogba unahitaji Ivory Coast. Yaya Toure, Kolo Toure. Hao watu. Mimi kwa hiyo yangu alikuwa hayo.
Bado hatujamaliza Nassoro. Kuna upande wa Young Princess. Young Princess jana walionyesha soka zuri sana kwenye kutafuta mshindi wa tatu dhidi ya Mashujaa. Watu wanadai kwamba Young Princess ya Edna Lema inacheza vizuri kuliko ya Romain Folz Young Africans.
Labda nikuambie kitu kimoja. Timu ya wanawake ya Yanga Afrika mwaka huu watu wamesajili kweli. Labda nikwambie sio masiara, mwaka huu Yanga Princess watu wamesajili kweli. Kama uliona mpaka watu wamepatwa mashaka, wanawaambia watu wana jinsia mbili kwa sababu ya ubora ya Yanga Princess. Mwaka huu Yanga Princess usajili ule, sisi tunahitaji kwenda kuchukua ndoo ya ligi kuu ya Tanzania bara, na inawezekana kwa kikosi kile. Si ushaelewa? Wewe ukinitajia, umenitajia kocha bora mpaka sasa hivi ndani ya ligi kuu Tanzania bara au ndani ya nchi hii, walimu wote ndani ya mwaka huu ukisema kocha bora lazima utampata Folz. Kwa sababu na kama kuna mwanaume yoyote anaona ipo temamu, anaongea mimi naogopa, na 50 juu ya meza. Kama kuna walimu wote ndani ya ligi hii, sawa, anamfikia Folz namba zake alitokea afike nchi hii.
Toka afike nchi.
Folz tokea aje nchi, kama kuna mwalimu yoyote anamzidi namba Folz, mimi nakuga 50,000 na kadi ya Yanga navunja. Usisikize mashabiki hawa wanapiga piga kelele. Mimi hapa nazungumzia mpira. Folz tokea aje nchi hii kacheza mechi za mashindano 7. Sawa? Katika mechi za mashindano 7 hajapoteza mchezo hata mmoja. Kaenda kutoa suluhu ya bila bila na hajaruhusu goli hata moja. Hapo unaniambiaje mwalimu mimi hafai? Mimi sikuelewi kuniambia Folz hafai. Hapo mwalimu hajafungwa mpaka dakika hii na wala hajaruhusu goli hata la offside. Wewe uje kuniambia mimi mwalimu hafai, mimi siwezi kukuelewa. Na mimi nimependa uongozi wa Yanga kumwambia Folz aendelee, kwa sababu hawa mashabiki wengine ukiwasikiliza ndio wanaotupotezaga sisi kwenye ubingwa. Kabla ya Nasir Nabi, na kukumbusha nyuma kidogo, kabla ya Nasir Nabi kuja ndani ya Yanga Afrika, kuna mwalimu alikuwepo kama unakumbuka. Mwalimu alishinda mechi hizi mechi 4. Baadhi ya mashabiki wa Yanga ukawasikia hatuoni pasi, hatuoni pasi. Uongozi wakaingia mkenge huo, wakaenda kumtimua mwalimu, ndo akaja Nabi. Nabi mpaka anakaa sawa, Simba sika tuacha pointi 9. Si ushaelewa na kukumbusha? Mechi moja hapo Nabi anafungwa na Azam, tupo Taifa Prince Dube. Inakuwa Simba anatuacha pointi 9. Mpaka Nabi anakaa sawa, ligi inaisha. Simba anaenda kuchukua ubingwa akatuacha pointi 4. Si ushaelewa? Leo hii hawa mashabiki wamekuja tena baada wanachochewa moto huku chini na watu ambao wametumwa kusudi waje kuiharibu Yanga. Leo hawa mashabiki unasikia sisi hatumtaki kocha. Muulize swali, wewe shabiki humtaki kocha. Kocha ana shida gani? Utasikia apigi pasi.
Sema pira minuno.
Sio anakuambia apigi pasi. Mimi nikuulize swali dogo. Mwalimu anaajiriwa kupiga pasi au kushinda?
Kutimiza malengo ya club.
Na kuuliza swali tena, na kurudia tena ile swali nijibu. Mwalimu anaingia mkataba na klabu kupiga pasi au timu ishinde?
Timu ishinde.
Timu? Haya. Folz anashinda au timu haishindi?
Anashinda.
Shida iko wapi?
Pira minuno.
Kila mwalimu ana falsafa yake. Na wakumbusha kuna mtu mmoja hapa duniani aliitwa Special One, Mourinho. Mourinho alivyoitwa Special One alikuwa apigi pasi. Shehe wangu anakaa nyuma tu. Njoeni mkija akipiga counter attack akikuweka mechi imeisha. Si ushaelewa? Na pili nawakumbusha wenye shida nyingi sana, wenye shida na wenye kelele, hawa waliopenda Yanga kuanzia 2023 mpaka 25. Utasikia Yanga tumetoka kwenye falsafa yetu. Yanga tumeacha mpira wetu.
Wewe mpira wa Yanga unaujua? Wewe unasema leo Yanga tumeacha mpira wetu. Wewe mpira wa Yanga unaujua? Yanga walikuwa wanacheza mpira gani? Si alikuwa tuchezi pasi. Kama kuna mwana Yanga yupo wa zamani hapa, haje kuniambia Yanga kama ilikuwa inacheza pasi. Yanga ina Beni Mwalala, Yanga ina Ambani, Yanga ina Mlishongasa, Yanga ina Simon Msuva. Sawa? Chini na chini, dimba la chini kuna mtu anasimama Asmani Dichuji, dimba la juu anasimama kuna mtu mmoja anaitwa Shamte Ali. Leo hii marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Kwa jina sisi tulimpa la utani, alikuwa anaitwa Mwandanje. Yanga alikuwa Chuji, alikuwa anasifiwa kupiga pasi ndefu ambaye anaangalia inapigwa hapa na kule. Msuva ndo anakimbia. Huku ikipigwa hivi, Ngasa anafanyaje? Anakimbia. Ndio mpira wetu sila Lunyamila, sio pasi. Lunyamila kukimbia na mipira. Mpaka wao sasa hivi utasikia watu wanakuambia tunaomba Nabi arudi. Nabi Yanga alikuwa apige pasi. Labda mpira alikuwa hawajui. Nabi anaanza na kupiga chuma moja anakaa. Shughuli kamaliza hiyo. Nabi alikuwa akashinda ushindi mkubwa goli 2. Susha leo. Na hao hawa mashabiki kipindi Nabi yupo walifikia hatua kumzomea Nabi. Hawa mashabiki wa Yanga walimzomea Nabi na kumshindikiza injinia mtimue Nabi. Unakumbuka? Injinia mtimue Nabi, mpaka injinia alikerwa. Kuna neno moja injinia aliwahi kutamka la kiongozi kama kukerwa. Akasema mimi siwasikilizi wala miogo. Watu wengi walichukia nchi. Timu ikaondoka zake Tunisi. Kuna baadhi ya mashabiki walifikia hatua walizungumza Nabi anavyoondoka aondoke na mabegi yake. Nabi baada ya kushinda Tunisia, sisi tumeingia kwenye makundi, hao mashabiki wamebadilika wanamshangilia Nabi. Susho na kugia kumbukumbu. Hao mashabiki wamebadilika wanamshangilia nani? Wanamshangilia Nabi. Mpaka Nabi anaondoka, mashabiki wanalalamika kwa nini Nabi anaondoka? Nyinyi si mko mtaki Nabi? Kwa hiyo hata huyu kocha unamuona huyu. Si unasikia baadhi ya mashabiki hawataki. Sisi tunakwenda Malawi. Tarehe 15 watu wanaanza kusafiri kwenda Malawi. Sisi tunakwenda na Force Malawi. Tunashinda Malawi, tukija kushinda hapa, Yanga ikiingia makundi wasikii tena kocha aondoke. Sisi tunawajua. Na hawa hani wanafata mkumbo. Huo mtego waliotegewa Yanga uingii.
Lakini walisikika wachambuzi na vyanzo vingine vya kuaminika vikidai kwamba kocha Jumamosi ataingia, kocha wa Madagascar, lakini haijawa hivyo.
Hii media yako kama unakumbuka, hii media yako mimi niliongea. Nilikwambiaje kama kuna mwalimu anakuja Jumamosi, unakumbuka? Navunja kadi ya Yanga. Ukaniambia usimalize maneno, nikakwambia timu ya Yanga Afrika chini ya Engineer Hersi haiendeshwi na wachambuzi. Engineer Hersi haendeshwi na mashabiki. Hayo masuala kana kuendeshwa na wachambuzi, mashabiki ipo Simba. Sisi shehe wangu tuna kiongozi weledi. Kiongozi kasoma, mpira anajua. Si ushaelewa? Kiongozi kasoma, alafu mpira anajua. Kama Engineer Hersi angekuwa anaongozwa na mashabiki na wachambuzi, sasa hizi mwalimu kashamtimua, kashaletwa mwalimu mwingine. Wewe umemsikia kwanza ukitaka kujua uzuri wa Engineer Hersi na uongozi wote wa Yanga. Paukeni huko, pigeni kelele, wao hata hawakujibu. Wewe umesikia kuna mtu kajibu?
Kimya.
Wewe umesikia kuna mtu kajibu? Hilo angekuwa upande wenzetu wazazi tayari washatoka kuja kuwaliwaza watu. Wewe umesikia Engineer Hersi kajibu? Au kiongozi wote wa Yanga kaja kujibu? Timu inaongozwa kwa weledi. Mwalimu, labda nikuambie tena. Mimi nikikwambiaga si nakwambia password sinazo, mimi nikikwambia anaondoka anaondoka. Mimi nakwambia mwalimu bado yupo yupo sana. Mwalimu bado yupo yupo sana. Sisi tunawaambia wenye mashaka na mwalimu wakae pembeni kwanza watusubiri. Ikifika wakati watakuja kushangilia na sisi.
Tumalize na Jenin, ameondoka kuwa mfungaji bora kwenye michuano ya Ngao ya Jamii licha ya heka heka ambazo amezipitia kwa siku ya nyuma na TFF.
Kwanza mimi nampongeza Jenin. Nampongeza, ni mwanamke alionyesha ujasiri kwenye mpira wetu wa Tanzania. Kwa sababu ngao ya jamii inaanza, yule mwanadada alikuwa anatolewa nje ya mchezo pamoja na shirikisho. Wachambuzi Pamoja na shirikisho walikuwa wanamtoa nje ya mchezo Jenini. Nazungumza kwa sababu zilianzwa habari hapa, Jenini ana jinsia mbili za kike, Jenini mwanaume. Kuna baadhi ya wanawake wamekiri, inabidi akapimwe. TFF nao wakaingia kwenye mkumbo huo, wakaipelekea barua Yanga, huyu inabidi apimwe. Uongozi wa Yanga ulivyokuwa upo makini na unajua unachokifanya, na wao wakaandika barua shirikisho, tunataka timu zote zipimwe kabla ya ngao ya jamii. Wakaona yashakuwa makubwa, oh, tutakuja kupima mwakani. Jenini kaenda kuonesha ushupavu kwa yeye mchezaji wa kulipwa, kaachana na yale yote, kaenda kucheza ngao ya jamii, kaenda katia kamba, ngao ya jamii imeisha, mfungaji bora yeye. Ngao ya jamii imeisha, yeye ndo mfungaji bora.
Maswali akiwa mwanaume akiwa mwanamke.
Nani? Sasa haya maswali kawauliza shirikisho na wale wachambuzi, yule mwanamke au mwanaume? Ila sisi tunawaambia bado yupo sana ndani ya Yanga Afrika, na ile ni salamu tu. Ile ni salamu. Picha yenyewe kamili wataenda kuipata ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka huu. Mwaka huu tuna jambo letu kwa upande wa wanawake, tuna jambo letu. Tutapiga nje ndani. Kama jana watu walivyopigwa nyuma na mbele. Na maanisha kupigwa nyuma na mbele, wamefungwa wanawake na wanaume. Munielewe vizuri hapo. Yaani wamepigwa nyuma na mbele, maana yake na maanisha wamepigwa wanawake na wanaume.
Shukrani NASSORO.
Asante.